Maisha yako yanasalimika ukimkataa.
Hilo ni la kwako. Ndugu zangu, wakati tunakwenda kumalizia, fungua mara moja kitabu cha Haleluya.
Fungua kitabu Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 52. Somee msomaji wangu haraka tumalize. Tumalize. Wakorintho wa kwanza 15:52. Haraka haraka tumalize.
Wakorintho wa kwanza 52. 52.
15 mstari wa 52.
15 mstari wa 52. Biblia inasema dakika moja kufumba na kufumbua, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika, nasi tutabadilika.
Biblia inasema kufumba na kufumbua. Nisikilize, huyu ndugu yetu umemwona amelala hapa, lakini ninasema kwa sababu tunajua alivyomaliza, tunalo tumaini la kumuona tena. Liko tumaini la kumuona tena, kwa maana Biblia inasema kufumba na kufumbua, wafu wote watafufuliwa. Nisikilize nikwambie, iko ufufuo aina mbili. Kuna kufufuliwa kwanza kwa wale waliokufa katika haki, alafu ufufuo wa pili utapata wa wale ambao walikaidi neno la Mungu, wakafa na dhambi zao, wakafa na zinaa, wakafa na uchawi, wakafa na uganga. Nisikilize nikwambie, niko tumaini ya kwamba hata ukilala leo utafufuka, lakini utafufuka ufufuo wa ngapi? Wa kwanza ama wa pili? Ukiona umefufuka wa kwanza, umepotea. Jisalimishe leo, ufufuo wako uwe wa kwanza. Ukiona unafufuka amu ya pili, umeshaandikiwa jehanamu ya moto. Ndio maana tukupigi. Nasema huyu bwana anasema hivi, hata angeamka angekuta anasema maneno mengine, angesema Bwana, kwa nini uambie mke wangu anaweza kabadilika? Bwana, mimi niko sehemu nzuri ambaye nimefarijiwa, nimetulia. Nisikilize, dunia hii usione kwamba iko hivi. Duniani ni mateso, duniani hakuna raha kama wanavyodhani. Watu leo wanakaa kwenye majumba mazuri, wanafikiria kwamba ndio wameweka. Ninataka nikwambie habari hii ama majira haya, haijalishi umejipanga kiasi gani, haijalishi umejipanga kununua gari, haijalishi una majukumu kiasi gani, haijalishi mke wako ni mzuri kiasi gani, haijalishi una fedha ama una fedha, umesoma ama hujasoma, wakati ukifika ni dakika moja umefunga macho, watu wanabadilisha jina.
Nisikilize, neno la Bwana linakuja juu yako wewe mama unayenisikia katika msiba wa ndugu yetu huyu. Kumbuka hii tarehe ya leo, tarehe 16, utaikumbuka ile siku wakati unaingia katika mateso ya milele. Utakumbuka hii tarehe na jina la ndugu huyu utalikumbuka, kwa maana hukusikia maneno haya, haukuelewa ninachokisema. Ndugu yetu alimaliza mapema vizuri, alisema nakubali kumaliza vyema. Leo hii utalia wewe,
Lakini yeye tayari yuko sehemu nzuri, ametulia. Hebu piga makofi kwa maana yeye yuko sehemu nzuri, ametulia. Tatizo sasa, swali ni mimi, wewe utamalizaje? Kama ni mama utamalizaje? Kama ni baba utamalizaje? Kama ni kijana utamalizaje? Nimesema tatizo wala sio kulala mauti, tatizo ni umekufaje. Hiyo ndio tatizo. Wakati wako, neema bado iko wazi. Wakati wa kubadilika ni leo. Badilisha maisha yako. Hebu chapa makofi. Haleluya.
Nisikiliza nani ambaye anasema tuna muda mwingi, tunataka tumalize ratiba tuingie nyingine.
Nani anasema? Ndugu zangu, ama mtumishi wa Mungu ama mwinjilisti, maneno uliyoyasema nimeyaelewa na niko tayari kubadilisha maisha yangu hata sasa, kabla wakati mbaya haujakuja kwenye maisha yangu.
Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Usiogope mwanadamu, hana cha kukupa. Mwanadamu atakusindikiza, atarudi. Hata ukimwogopa leo, atakusindikiza, atarudi. Utaendelea na ratiba zako. Nani anasema niko tayari niombe naye dakika hizi? Kwa nini ukubali wachawi wakutese? Kwa nini usumbuliwe na mambo ambayo hayawezekani? Nisikilize nikwambie, hii neema usipuuzie, hii neema ni bure. Nani yuko tayari? Kimya. Ningesema nina milioni 2 hapa, nani yuko tayari kuichukua? Wangenivamia, wangenimaliza. Lakini kwa sababu ya safari nzuri ya kumaliza salama, watu wapo kimya. Ninasikia kutoa machozi, ninasikia uchungu ndani ya moyo wangu. Laiti kama ungelijua ile siku, laiti kama ungenielewa, laiti kama mama yangu ungenielewa, usingenyamaza kimya. Yamefichwa machoni pako, hauyaoni yatokeayo mbele yako. Nisikilize nikwambie, haujui ratiba yako ya kesho, haujui ratiba yako ya baadaye, haujui tatizo ni nini. Kama ni dunia umeitumikia vya kutosha, kama ni dhambi umetumikia vya kutosha, tatizo ni nini? Natoa ofa ya mwisho, anayesema niko tayari kubadilisha maisha yangu hata dakika hii, ili tuungane na watakatifu wengine wa Mungu tukaisalimishe maisha yetu mbinguni. Nyosha mkono wako juu, tusimame juu, tusimame juu, tusimame juu.